Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo hii nimeamua tukumbushane jambo moja, jambo ambalo tuliokuwa wengi tunaghafilika mara baada ya Ramadhani. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba faman kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha baqi hayyu la yamut. Yoyote ambaye alikuwa anaiabudu Ramadhani, basi Ramadhani inaondoka. Lakini kwa yoyote aliyokuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yupo na yu hai wala hafi. Hivyo basi, ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pia nakuhusia na wewe unaonisikiliza ama unaonitazama. Kama ulikuwa ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa na swali, kama ulikuwa unatoa swadaka, kama ulikuwa unafanya mambo ya khairati mbalimbali, basi anatakiwa yaendelee kama mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukifanya. Lakini sio kama mwezi wa Ramadhani umekwisha, basi swala tena hakuna, swadaka hakuna. Hii utakuwa unaiabudu Ramadhani na si kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu katika imani, shime alaikum, tujitahidi kutunza mema tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutunza kheri zetu tulizokuwa nazo ndani ya mtukufu wa Ramadhani, huruma tuliokuwa tukihurumiana ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi na miezi mingine iweze kuendelea. Kwa haya machache nasema wasalamu alaikum wal afwa minkum, wastaghfirullaha innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim.